Tulikuwa na majadiliano mazuri ya kina na maeneo yote mawili kujadili changamoto ambazo tunakutana nazo katika swala zima la usalama barabarani. Wajumbe watafakari kwa kina mikakati na mipango iliyopo kuona kwamba ajali za barabarani zinapungua. Tuliona umuhimu wa kutoa elimu kwa madereva wa usalama barabarani. Tuliona kundi la bodaboda lipewe attention kubwa kwa sababu kundi la vijana, lakini wanapoteza maisha na wengine wanakuwa na ulemavu wa kudumu kutokana na ajali za usalama barabarani.
Kama mtakavyokumbuka, nilipata nafasi ya kuzungumza na Watanzania kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa taifa la Baraza la Taifa la Usalama Barabarani. Tukawa tumeeleza hatua mbalimbali ambazo tulichukua kama serikali kwenye ufanisi, kuleta ufanisi wa usalama barabarani tulipokuwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Na tuliamua baadhi ya hatua tulizochukua kutokana na changamoto ya usafiri ni kuruhusu baadhi ya magari yaanze safari zake muda ambao ni tofauti na muda uliokuwa umezoeleka. Badala ya magari kuanza yote saa 12, tulisema yaanze saa 11 na tuyaruhusu yaende mpaka baada ya saa 6 usiku. Utaona kwamba takwimu za mwaka huu za matukio ya ajali za barabarani, matukio ya vifo, ulemavu yameshuka, hayalingani. Yaani ya miaka iliyopita ilikuwa ni makubwa zaidi kuliko ilivyo kwa sasa. Na hii naomba niwapongeze na kuwashukuru Watanzania wote waliokuwa wanatumia vyombo vya moto, waliokuwa wanafanya safari zao mbalimbali kutoka Dar es Salaam au miji mikubwa kwenda kwenye makazi ya familia zao kwa kuzingatia kwa kiwango kikubwa sheria na kanuni za usalama barabarani.
Kwa hiyo katika kikao hiki cha leo tumejadili mambo mbalimbali, kama ni elimu, ni namna gani elimu tutaifanya, tutahitaji fedha. Je, kwa upande wa serikali, serikali itawezesha vipi baraza na secretariat ambayo ni jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, kutekeleza majukumu yake ya kila siku ili kuboresha usalama barabarani kwa jamii yetu.